Hello guys, it's me again, Andrew Calistus from Elimu Flix, na siku ya leo ningependa tu kutoa maelekezo ya namna ya ku add files au ku add vitabu, ku add journals kwenye Mendeley account yako ready to be cited. Kwa hiyo leo specifically tunakwenda tu kutoa maelezo ya namna ya kuzi add various books, various articles, various theses kwenye account yako ya Mendeley ambayo tumesha create. Na kabla tujaendelea mbele zaidi, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji wetu ku like, kushare na kusubscribe kwenye page yetu ya Elimu Flix ili kuweza kujipatia video bora zaidi na nyingi zaidi kwenye guidance ya academic writings au academic perspectives. Naam, twende moja kwa moja kwenye video yetu ambayo itaelezea namna ya ku add files au add documents, various documents kwenye account yako ya Mendeley ready to be cited. Karibu. Okay, so tutaenda moja kwa moja kwenye Mendeley account yetu. Kama tunavyoona, tulishafanya installation ya Mendeley na sasa ni muda ku add documents kwenye account yetu ili tuweze kuzifanyia citation kwenye Microsoft Word. So tutaanza hapa juu, kuna kipengele kabisa upande wa kulia, wa kushoto juu kabisa kuna option ya add. Kwa hiyo tutabonyeza kile kitufe ambacho kina mshale wa kuangalia chini. Kuna kipengele cha add files, kuna kipengele add folder, watch folder au kuna add entry manually. So tutaanza ku add files. Tuki add files, utakuta kabisa kuna itajifungua kwenye a certain document section ambayo unaweza ukawa umetunza documents zako. So kwa ushauri wa haraka haraka, unachotakiwa kufanya unapokuwa una download articles zote au vitabu kule Google, huwa umeweka kwenye folder moja ili kuondoa ile adha ya kuanza kutafuta kitabu moja huku kingine umekiweka kule, na vile inaweza kufanya wewe usahau. So weka vyote kwenye folder moja, itakuwa rahisi kwako. Lakini kwa mfano kama mimi hapa nimeviname kwamba hii ni book 1, book 2, book 3, book 4, ili pale ninapokuwa naviweza kuvi-add kwenye account yangu najua kwamba last time nili add kuanzia book 1 mpaka book 10, na this time nita add kuanzia book 11 mpaka book 20, kwa sababu nahitaji kuvitumia hivyo kwa siku hiyo kwa wakati huo. So kama mimi hapa nita add kuanzia book 1, let's say 2, 3, 4 and 5. Kwa hiyo hizo kwa leo nitahitaji kuvitumia hizo books kwenye kufanya citation yangu. So nitaweka open na definitely utaziona zimeshajiweka, zimeshajiarrange moja kwa moja kwenye Mendeley yetu. So uzuri wa Mendeley ni kwamba hapa hapa unaweza ukaifungua document yako. Kwa mfano ya kwanza umeona haijakamilika, umeona ina upande wa author haipo sawa. Kwa hiyo utaanza utaiclick hiyo, utai double click, itakufungulia moja kwa moja. So then utaanza kwa click. Hii ni Indian Journal of Development etc. Na utaweza ukaona huku upande wa kulia you need to fill in. So definitely yenyewe Mendeley imedetect kwamba hii ni journal article. So sometimes unabidi uhakikishe kama je ni journal article kweli au ni kitu kingine, au labda inaweza ikawa thesis lakini imedetect kama journal article. Sometimes machine haiwezi kuwa that perfect au software haiwezi kuwa that perfect. Kwa hiyo hapa imetusaidia kudetect kwamba ni journal article. Unaweza ukachange kama unaona hii sio journal article, labda ni thesis au ni web page au ni working paper, unaweza ukabadilisha. So hii ni journal article obviously, na kwenye heading tunashauriwa tuweke in sentence case. So make sure your heading kama hapa microeconomic factors affecting nini, inatakiwa in zote ziwe kwenye small letters, lakini kasoro herufi ya kwanza kule iwe na capital letter moja. Lakini vile vile kama ni jina la kampuni, kama ni jina la city, jina la nchi, vile vile inatakiwa iwe na start with a capital letter. So definitely hivyo ni namna ya kuandika heading, lazima iwe kwenye sentence case kama tunavyoona hapo sasa hivi ipo sentence case. Haitakiwi iwe labda hapa factors iwe capital F, no, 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 inatakiwa iwe small f, alafu Na hivyo inayofuata inakuwa kwenye sentence case. So that's what a sentence case is. Authors utakuja utaangalia, unaona hapa haija detect, lakini unaweza kuona hapa ni Anshika. Of course Anshika iko jina moja. Let's say kwa mfano huyu mtu anaitwa ni Anshika Michael. Let's say tutaandika tu ni Anshika, labda Anshika ni jina lake la kwanza, then ya pili ni Michael, tutaweka space alafu Michael. Baada ya kumaliza hivyo uta press enter. Ukipress enter it means itashuka ile cursor itashuka chini, then utaona imeshajiarrange kwamba ni Michael Shekia. Kwa hiyo last name yake ni Michael, first name yake ni Anshika. So that's it. Kwa hiyo kama kuna author wa pili vile vile unaweza ukamu add. Let's say kama umeona hapo kuna author wa pili labda anaitwa Chand, labda jina lake la kwanza anaitwa Tariq, anaitwa Tariq jina la kwanza, lakini jina la pili anaitwa Chand. Unaweka space, unaweka Chand, Chand. Ukimaliza uta press enter, utaona imejirearrange kwamba ninaanza Chand ndo last name, first name ni Tariq. Baada ya hapo utabonyeza tu pembeni kutoka na authors watakuwa tayari wameshajiweka vizuri. Journal umeona kabisa imeskip, kwa hiyo utakuja hapo utaicopy. Hii ni Indian Journal. Kwa hiyo utakuja utaicopy hapa hii Indian Journal of Economic stuff. Kwa hiyo utakuja hapa v Indian Journal, na Indian Journal inakuwa kwenye capitalization of each word. Kwa hiyo kama Indian capital I, Journal inakuwa capital J, F of course of inakuwa ni small letters, lakini economics inakuwa ni capital E and development inakuwa capital D. That's how it is supposed to be. Alafu kitu kingine ni kwa upande wa year, unakuja naangalia mwaka, je ni sahihi? Mwaka ni sahihi, mwaka 2017. Volume namba 5 of course unaweza ukaona pale volume juu hapa juu namba 5, na definitely volume inakuwa nje na kwenye mabano, alafu ndani hii inakuwa ni issue. Issue inakuwa ndani ya mabano. So sometimes unaweza ukaona tu kitabu kimeandikwa volume kama hivi, lakini pembeni hawajaandika issue. Sasa issue, jinsi ya kujua issue, issue ni ile ambayo ipo ndani ya mabano. So definitely kama volume ni 5, issue yako ni 2. Kwa hiyo hapa imeandikwa February, which is not right, which is 2. Kwa hiyo haya, tunakuja kwenye number of pages. Number of pages ni pages ambazo wewe umezigusa au kuzisoma, kuzipitia ili kuandika summary ya kule utapenda kuiziweka kwenye Microsoft Word. So basically hapo utakuja labda utaangalia labda umesoma kuanzia page ya 3 au ya 4. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaandika hapa labda nimesoma kuanzia page ya kwanza mpaka ya 7 au page ya kwanza mpaka ya 5 ndio imenipa paragraph summary ya hiki nilichokiandika kwenye Microsoft Word. Hapo mpaka hapo tutakuwa tumeshamaliza kufill in kwa upande wa journal article. So haitoweza kujisave hii moja kwa moja inakuwa saved. Kwa hiyo ukiwa na change huku moja kwa moja inakuwa inajisave. So tutaenda tuta close to close bar, definitely itakuwa imeshajisave kama unaona hapa, unaona ni Michael Shekia Chan Tariq, hivyo ndio itavyokuwa imefanyika. So kama hii hapa ya pili, ukisoma ya pili umeona kabisa kuna errors ambazo ni nini kwenye title yetu hapa imekuwa ina haipo kwenye sentence case. Kwa hiyo tutaifuta hii, alafu tutaandika the factors affecting, teka kwenye sentence case. Kwa hiyo hiyo itakuwa tayari ipo kwenye sentence case. So that's how we write our headings au title kwenye nani. Lakini vile vile utaona kabisa oh, imeji detect kwamba hii ni thesis. Of course hii ni thesis. Kwa kuangalia tu juu juu hapo umeona kabisa imeandikwa thesis submitted to partial. Unaweza kuona hapa thesis submitted to partial, fulfillment of requirement, degree, doctorate, etc. So hiyo unaweza kuona kabisa hii ni thesis. Kwa hiyo thesis utajaza vipengele muhimu kama author utamjua, author utaangalia hilo ni jina lake, then yeah, utaangalia jina lake of course ni Parimi. Utakuja utaangalia hapo of course ni Parimi, nimeshajiweka vizuri. Year utaangalia ni mwaka 2013, is okay. Lakini issue was in February, okay, that's okay, maana ni February 2013. Lakini vile vile pages utaangalia kama ulisoma kuanzia page namba 12 46, then it's okay with you, au kama ulisoma page zingine zaidi hapo then you can change. Department utaangalia ni department gani hii huyu mtu ametokea. So ni School of Business Victoria, so we are not so sure about the department ya hii doctorate.
Lakini zingine huwa zinakuwa zinaandikwa kama zile za masters zinakuwa openly, zinakuwa written, lakini utaandika pia vile vile na university. Let's say hapa ni Department of Finance, let's say, and Accounting and Finance. Hiyo ni mfano tu, lakini vile vile let's say university yako ilikuwa ni of Nairobi, kwa utaandika University of Nairobi. So that's the way of writing it, na mpaka hapo utakuwa umeshaweza kufanya marekebisho, na hiki ndio katika upande type ya thesis. Hivi ndio vitu vya muhimu zaidi. So unaweza tuka close tukaendelea. So unaona kabisa hapa imejifanyia hapa kuna changes kidogo na nini. So that's how it is supposed to be. Kwa hiyo hivyo ni jinsi ya kuadd hivyo vitu na kufanyia setting. Kwenye video nyingine tutatoa maelekezo kwamba how do you detect kwamba hii ni article au hii ni thesis na how do you arrange it kwa namna moja au nyingine. So kwa video hii tumesema tu kwamba tutaweka tu how do you insert this journals au just articles kwenye hii, how do we add these books kwenye hii Mendeley account yako. So definitely hapo tumeshamaliza kwa section ya kwanza ambayo ilikuwa ni section ya add files, na kwa tumesha add baadhi ya hivi vitu. You can go on change where necessary ukaangalia. So unaweza ukaona kabisa hapa hapa, unaweza ukaifungulia, you don't need to go back to the folder and open the PDF again. No, unaifungulia hapa hapa, unasoma hapa hapa, then unaifanyia citation. You see how easy this thing is. So close up. Baada ya hapo, let's see how you can do, tunaweza tuka insert manually. So manually tunakuja hapa na enter that data entry manually, itakuletea prompt kama hiki. So hii you start filling from the scratch. Hii haijakujazia hata kitu kimoja. Hii inatumika sana sana kwa mfano kama kuna journals umezisoma online and you cannot buy them, lakini umesoma abstract imekupendeza, you have something to cite, lakini you cannot download it. Vile vile kama umepata website, umeona kwenye website imetoa some very important information, umezitumia kwenye journal article yako na kwenye academic writing yako, and you think you need to cite it, this is the perfect place to do this na add manually. So ukiwa na add manually utaanza ni type gani? Let's say mara nyingi inakuwa labda ni website, si ndio? Inakuwa ni web page. Utakuja utaandika labda hiyo web page inaitwa ratings in commercial banks case in Morocco. Case in Morocco. See, that was the heading. Au labda akawa anaitwa James, let's say anaitwa James Joseph, then tutaandika hapa James Joseph. You see, baada ya hapo uta press enter, itajiarrange kama James Joseph. Kama ni walikuwa wawili, mwingine anaitwa Daniel, anaitwa Daniel Mushumbusi, utaandika labda Daniel Mushumbusi, uta press enter, so itajiarrange kwamba huyu ni Mushumbusi last name, Daniel ni first name. So definitely publication utaandika labda publication itakuwa labda ni Investopedia, and then labda year ilikuwa ni 2020, lakini pages ukaangalia labda ni pages from 1 to 2. Then kuna kipengele muhimu pia, date accessed, siku gani wewe umeaccess hiyo publication, when did you see it, when did you read it. Kwa hiyo labda ni 12 December, utaandika 12 of December comma labda 2021. Kitu kingine URL, utaenda labda say kama ni web page, labda ni hii hapa, si ndio? Labda ni capital markets, labda ni hii hapa juu, utaicopy then utakuja hapa moja kwa moja utai paste. So that's the way it is. Ukisema save, then utaona imejitokeza pale James Joseph Mushumbusi na rating na nini. Yes. Kwa hiyo utakuta imeshajiweka. So that's how to add it manually. So kwa manually stuff hivyo ndio jinsi ya kuadd, na utaona hapa kuna kipengele kina kama kina ile PDF logo. So that means kwamba hii imekuwa added manually and that's okay, na unaweza ukaifanyia citation. So that's how to add an article, a book, a journal kwenye Akaunti yako ya Mendeley. Having said that, ni kushukuru kwa kuangalia tena video yetu ya how to insert books, journals, video kwenye article kwenye account yako ya Mendeley. Na nikukumbushe tena kulike, kushare na kusubscribe kwenye page yetu ya Elimu Flix kupata video nzuri zaidi bora katika kusaidia wewe kutimiza malengo yako kwenye academic writings. Kufika hapo, asanteni kwa kuangalia, niwatakie siku njema. It's me again, Andrew Callistus, Eflex. Asante.